Kwamba ni muhimu sana kwenda kuretreat kule Mbeya. Mwaka huu tumechagua ni Mbeya, jiji linaitwa Green City. Green City. Kwa hiyo unatoka, walioko Mwanza wataacha mji wao wa miamba ule waende kwenye Green City waone. Mlioko Dar es Salaam hapa mtaacha mji wenu mwende kwenye Green City kuona, kujifunza. Na wasi kwamba kwa tarehe 27 mpaka tarehe 31 ni muda wa sisi kujitenga kutoka kwenye maeneo yetu ya kazi na kutoka kwenye mazingira tuliyoyazoea, twende tukajifunze pamoja.
Lakini kutakuwa na mafundisho ya kiroho, kutakuwa na wasemaji kuna msemaji mkuu anayetoka Union ya Malawi anaitwa Yola Mton Nyirenda ambaye ni mchungaji na ni mwenyekiti wa Union ya Malawi. Lakini pia kutakuwa na msemaji mwenza mchungaji na daktari Rugemalila Nzungu kutoka jimbo la Mara ambaye ni mkurugenzi wa uwakili ambaye pia ni mlezi wa ATAPE. Na kutakuwa na viongozi wetu wa majimbo makuu mawili, jimbo la kusini na kaskazini mwa Tanzania, ambaye tuna daktari na mchungaji Godwin Lekundayo mwenyekiti wetu, lakini pia kutakuwa na mwenyekiti wa jimbo la kaskazini mchungaji Walwa Marekana. Kuna viongozi wengine pamoja na wachungaji wa mitaa. Sasa tutakuwa na ulishwaji wa kiroho wa kutosha, lakini pia kutakuwa na mafundisho yatakayokuwa yanatolewa, mafundisho yanayotugusa wote.
Niongezee pia kwa wageni watakao kuwepo kwenye mkutano huo, kabla sijajibu swali lako. Tunatarajia kama hakutatokea mabadiliko yoyote kuwa na kiongozi mkubwa wa serikali, moja ya muhimili wa serikali wa mihimili tulionayo mitatu katika nchi yetu, kwa maana ya bunge, mahakama na serikali. Tunatarajia kuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye ni rais wa IPU, ambaye ndiye tunatazamia.
Wazo au theme ya mkutano wa mwaka huu ndio inayobeba mkutano mzima. Yes. Ambayo inapatikana katika Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9 inayoongelea juu ya uzao mteule, watoto wa miliki ya Mungu, na tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana.
Lakini Mbeya ni mahali ambapo panafikika vizuri sana kutoka kila mahali tunapokwenda. Wale wanaotoka Dar es Salaam, unaweza ukaopti kwenda na treni ya Tazara, maana ni sehemu ya utalii. Katiza hapa na Tazara, unaenda unafika, unaangalia mbuga, wanyama na vitu gani katika mabonde unayopita, na ni sehemu ya utalii pia. Lakini tunayo mabasi, na sasa hivi mabasi sasa ni 24 hours. Kuna mabasi yanayotoka alfajiri saa 12, na yanayotoka saa 1, yanayotoka saa 12 jioni, yanayotoka saa 1 usiku, yote yanakwenda Mbeya. Lakini hali kadhalika tuna mtandao wa ndege ambao pia unaweza kufikisha mahali, kufika Mbeya kiurahisi. Ukitokea mahali popote, ukitokea Kilimanjaro, ukitokea Mwanza, unaweza ukafika kirahisi. Lakini ukumbi huu ambao tutafanyia ukumbi hoteli ya Royal Tughimbe, ambapo ndipo tutafanyia mkutano wetu, uko katika eneo maarufu sana katika jiji la Mbeya, eneo la Mafiati. Wale wenyeji wa kule wanasema, bwana wewe ukiona unapotea tu, wewe uliza kwenye mataa, maana ndio mataa pekee yaliyoko Mbeya. Kwa hiyo ukifika kwenye mataa ya Mbeya utakuta kuna kama mita kadhaa tu kutoka kwenye mataa hapo, ambapo ni eneo la Mafiati, ndiko ambako retreat ya mwaka huu au mkutano wetu mkuu wa mwaka utafanyika, na si mahali pa kupotea hata kidogo.
Kwenye mkutano huo kuna kiingilio, na kiingilio hicho ni shilingi 50,000 kwa kila mshiriki wa semina hiyo. Kwa hiyo tunawalika Watanzania wote, wanataaluma, wajasiriamali, wanaopenda kushiriki mkutano wetu huo, utatoa kiingilio 50,000, na kiingilio hicho kinatakiwa kitolewe sasa hivi haraka iwezekanavyo ili kuweza kurahisisha maandalizi ya mkutano huo.
Na jambo moja tu naendelea kusisitiza, tumeitwa Mbeya, the Green City. Tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana.